Na uzuri ni kwamba asilimia kubwa wanasema mti unaopigwa mawe ndio wenye matunda.
Kabisa. Mm. Mm. That's right.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Yaani ukiangalia kwenye muziki, mtu ambaye anasemwa anatukanwa sana ni Diamond Platnumz, na haiwezi kuwa anasemwa na kutukanwa hivi hivi bila sababu yoyote.
Mm. Na ndo mwenye matunda pia. Mm.
Kwenye mpira wa miguu ni Mbwana Ali Samatta, na ukiangalia Samatta ameshafanya mambo makubwa ambayo hakuna mtu mchezaji mwingine yoyote kibongobongo ameshavunja zile rekodi ambazo amezitengeneza bwana Samatta.
Yeah. Mm.
Na kuna tuzo alichukua Samatta nadhani ya mchezaji bora wa Afrika ndani kibongobongo, inaweza kachukua muda mrefu sana kuja kumpata mchezaji bora ambaye atachukua ile tuzo ambayo amechukua Samatta.
Mm. Mm. Si ndio? So kwanza yeye tu uwezo wa kubreak hiyo. Yaani unajua pengine hata kwenye mziki kuna level fulani tulikuwa tunaishia.
Yeah.
Ila Diamond akafanikiwa kupenetrate. Hata Mwakinyo pia unajua amekuja watu baada ya kufanya ile pambano lake kuna namna ameongeza thamani sana kwenye ndondi. Ila ndo vile sasa Watanzania kuna time wanataka ufanye vitu ambavyo wao wanataka.
Asilimia kubwa ya watu ambao wamefurahi pia ni mabondia.
Eh. Mm. Mm.
Hasa mabondia wengi wamefurahi kutokana na majivuno ya mshikaji, kutokana na mafanikio yake pia.
Mm.
Japo sometime tunasema tunajifunza kwa waliofanikiwa, ili na sisi kujiboresha zaidi kwamba tunabidi tufike sehemu fulani.
Mm.
Naenda kama mchambuzi.
Ehe.
Kuna time huwa nahisi kama kuna baadhi ya watu wanauza mechi.
Mm. Yeah.
Yaani kuna ile time kwamba oya, huu mchongo ni unapewa bilioni, unatakiwa upigwe.
Mm. Mm.
Yaani tunataka kumblandi mtu wetu
Hiyo ndo maana watu wakikwambia heshima ina maana sana, ndo hapo unaelewa. Yaani mtu yuko tayari atoa hizo pesa ili again heshima.
apate kitu. Anaweza kawa ana target fulani, kwa maana nikikupiga wewe ninaweza nikapata pambano ambalo linaweza likanipatia pesa zaidi ya hiyo.
Mm. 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 Yeah.
Kwenye mchezo wa ngumi nasikia kuna hizo mambo za watu kuuza game kwa sababu ya kukuheshimisha wewe ili utengeneze trend yako na nini, lakini mwisho wa siku ndo vile utasikia wabongo, Mwakinyo ametafuta mabondia dhaifu ambao watapigwa watafanya nini.
Mm. Mhm.
Naenda kama mchambuzi, maoni binafsi, msiyachukue na kuyaweka kama ndo official.
Mm.
Haya ni maoni binafsi.
Mm.
Kwa hiyo inatokea pia kuna time nikawa namwangalia Mwakinyo kwenye ile clip anavyopigika.
Mm.
Mwakinyo sio mtu wa kujificha kwenye kamba vile.
Mm.
Mwakinyo ni mtu ambaye ni kakamavu, yani sijui kama amekuja kulegea hivi karibuni, sijajua. Lakini kuna time nahisi kabisa kwamba jinsi ambavyo promo alikuwa anapata solo na jinsi ambavyo Mwakinyo amepigika, kuna muda inasema yes ni game.
Mm. Mm.
Kuna muda naona kwamba au Mwakinyo ameuza mechi.
Mhm. Kuna ah,
Yaani kuna time najiona hivyo.
kwamba anaweza kama ameuza mchezo.
Inaweza kama ameuza mechi au kweli ilimzidia, kwa sababu yeye anakuja kuongea nimepigwa kwa sababu nilikuwa dhaifu.
Mm. Mm.
Yaani sababu fulani nyepesi sana. Yaani udhaifu umekujaje na unaenda kwenye game ya kupigana?
Labda hakuwa na mazoezi ya kutosha. Maybe he was sick.
Ndio hiyo sasa. Yaani una pambano ambalo limeandaliwa kwa muda fulani na promotions zinaendelea, unashindwaje kujiandaa?
Asi unajua mambo mengi.
Ndio hapo ambapo panafanya mimi nipate majibu mawili. Either kauza mechi au mwanetu kweli alikuwa dhaifu kama yeye ambavyo anasema.
Eh. Mm.